Tunaanza katika kaunti ya Kilifi ambapo watu wanne wamefariki huku wengine wawili wakiwa katika hali mahututi baada ya kujinyima chakula na maji kwa sababu ya imani potovu katika eneo la Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Maafisa wa polisi wamewaokoa wengine 11 baada ya kuvamia nyumba moja ndani ya msitu walimokuwa wakishiriki maombi. Kama anavyoarifu Ben Kirui, polisi wamewakamata watu 13 ambao wanaaminika kuhusika na tukio hilo.
Mmoja baada ya mwingine, waumini 10 waliookolewa na maafisa wa polisi wakijinyima chakula na maji huku wakishiriki maombi ndani ya nyumba moja katika kijiji cha Shakahola, kaunti ya Kilifi, walipelekwa hospitalini kupata matibabu. Wote walionekana kudhoofika.
There were some people who were sighted by members of public having been starved somewhere and were just about to die. We rushed there and we were able to rescue about 15 people.
Wanne kati ya waliookolewa walifariki na maiti yao kupelekwa katika mochari ya hospitali kuu ya Malindi. Wanne hao walifariki maafisa wa afya walipokuwa wakijaribu kuwaokoa baada ya kuwapata wakiwa wameathirika kiafya kutokana na kujinyima chakula na maji. Polisi waliwapata walipovamia nyumba moja ya maombi katika kijiji cha Shakahola. Polisi walipokea taarifa kutoka kwa wananchi kuhusu waumini waliokuwa wakifuata maagizo ya mhubiri Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International.
The people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator.
Polisi wakiendeleza msako, ikiaminika kuwa kuna watu zaidi ambao wamejificha vichakani wakiomba na kujinyima chakula.
Information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify how true that is.
Mhubiri wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie alikamatwa mwezi uliopita na kushtakiwa kwa kuwashurutisha wakazi kufuata dini na mafunzo ya kupotosha na kusababisha vifo. Waliookolewa wanazuiliwa na maafisa wa polisi. Haya yanajiri huku miili ya watoto wawili waliofariki mwezi uliopita baada ya kunyimwa chakula na wazazi wao ikiwa bado haijafukuliwa kwa uchunguzi wa maiti wiki mbili baada ya mahakama kutoa amri ya maiti kufukuliwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.